Yo bana, ile time ya Bites of the Weekend, yani ni kila siku za weekend ambapo unapata mkusanyiko wa taarifa zote za burudani ambazo zimechukua headline kinoma kwa wiki nzima ndani ya mfiko wa Digital TV. Ni sehemu pekee ambayo inakuletea the Bites of the Weekend, yani taarifa za burudani kemkem ambazo of course zimeendelea kuchukua headline sana kutake over kwenye mitandao ya kijamii. Dereva wako mahiri ambaye anakuwa anasogea na wewe taratibu mpaka mwisho wa jukwaa hili anaitwa Chris GR. Unaweza kumtafuta kwenye peji yake ya Instagram kama Chris Junior Official. By the way, tukometisha kinoma noma. Tunzetu tukazi count taarifa za burudani ambazo of course zimeweza kumake headline kwa wiki nzima ndani lakini pia nje ya mipaka ya Bongo. Bwana, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kwa kwanza kuzipata update, kwa sababu we got many stories ambazo zimeweza kuchukua headline ndani nje ya mipaka ya Bongo. Tuanzie hapa Tanzania ambako kuna story ambayo imemake headline sana kwa wiki hii hapa. Of course ilikuwa 29 November 2024. Ni ile issue ambayo inahusiana na The God Son kwa King of Bang Nation anaitwa Marioo. Of course aliachia album yake ilikuwa usiku wa kuamkia tarehe 29, means that ilikuwa Alhamis kwenda Ijumaa. Yo my God, what I'm talking about. So issue hiyo bana ndio ilikuwa imechukua headline sana. Of course The God Son ilikuwa ni mikwaju 17 ndani yake, na humo ndani kulikuwa na collaboration za wasanii wa ndani, lakini pia kulikuwa kuna collaboration za wasanii wa nje. Kwenye collaboration bana, na kutajia A-list ya wasanii ambao walihusika moja kwa moja kwenye The God Son na of course na ngoma zao ambao walikuwa wamehusika moja kwa moja. Humu ndani bana kulikuwa kuna mkwaju ambao unaitwa Alhamdulillah. Hii ngoma bwana of course ameweza kuzungumzia maisha ambayo alikuwa amepita before na this time around alipo. Of course ame imaginate the life before ilikuwaje na saizi likoje. Of course maisha ya before na ya saizi yamekuwa different, kwa anasema alhamdulillah kwa huko ambako alikuwa ametoka. The life was difficult but now life is it seems to be very bana simple and interested. Of course Marioo ambaye yuko kwenye relation na mwanadada ambaye anaitwa Paula na mtoto mmoja ambaye anaitwa Amal. So it is na mzunguko mzima wa maisha yake before na ulivyokuwa sasa hizi ndio kwenye alhamdulillah imezungumzwa hivyo. Lakini mkwaju wa pili unaitwa My Daughter, ni wimbo ambao amemwimbia mtoto wake ambaye anaitwa Amali. Of course ni ngoma ambayo imegusa moja kwa moja the life of Amali ambaye ni daughter wa Marioo na Paula. So this time ndio inakuwa a dedication song kwa mtoto wao kupitia The God Son album hiyo ambayo imedondoka tarehe 29. Lakini mkwaju wa tatu ni Soba, lakini mkwaju wa nne ni bana Nairobi yupo na BA, moja ya mkwaju ambao of course ni moja ya ngoma kali sana kwenye The God Son kupata kuisikia. Lakini ya tano ni Dar es Salaam ambayo amezungumzia maisha ya mjini. Of course kila kitu kinahitaji kupambana sana, hakuna kitu ambacho kinatolewa bure, kila kitu kinahitaji maana, hakuna kitu cha bure ambacho kinatolewa katika jiji la Dar es Salaam. Ya nne inaitwa Happiness ambayo ipo na Kenso all the way kutokea pale Kenya. Lakini ya saba inaitwa Salio, ngoma ambayo inazungumzia masuala mazima ya usaliti na masuala mazima ya pesa, kwa sababu pesa ndio imepelekea usaliti. That's why Marioo amesema yeye anatafuta kwanza salio ili aweze kusurvive na kuweza kuenjoy haya maisha ambayo yanatawaliwa na ulimwengu wa pesa. Lakini mkwaju wa nane unaitwa Wangu, ikiwa na Konde Boy all the way kutokea pale Konde Gang. So bana, hii inakuwa ngoma ya nne kwa upande wa Marioo na Harmonize, kwa sababu the one ilikuwa bana Naogopa ilikuwa 2022 mpaka saizi ina watazamaji milioni 44 katika jukwaa lake la YouTube. Lakini ngoma ya pili ilikuwa Away, ya tatu Disconnect ambayo imeshagusa almost views milioni 3 kwenye mtandao wa YouTube. Another one ni Wangu ambayo of course ipo kwenye The God Son na imeendelea kuchukua headline kwa sababu imeshika nafasi ya kwanza kwenye jukwaa la Apple Music Tanzania. So hii inaonyesha kwamba ukubwa wa collaboration ya Harmonize na Marioo unazidi kuwa bana good, unazidi kuclick kadri siku ambazo zinakuwa zina move on. Bana, mkwaju mwingine unaitwa My Eyes akiwa anapata ranking kutokea pale Nigeria. Nayo ni moja ya mkwaju ambao unafanya vizuri kwa sababu kuna sound fulani vya Afrobeat ambayo imeweza kusikika kwenye hiyo ngoma. Shout out kwa Marioo, shout out kwa Patoranking kwa sababu ameua kinoma, ameendelea kuifanya album ya The God Son endelee kufika katika nje ya mipaka ya Bongo. Lakini mkwaju wa 10 unaitwa Pini akiwa na Aslay. Bana, mkwaju ambao unazungumzia masuala mazima ya mapenzi. So bana, Aslay naye ameua humu ndani kwa upande wake na Marioo ameua kinoma noma, ndo maana imekuwa The God Son imetimia kinoma noma. Lakini mkojo 11 anaitwa Njoizi akiwa na bana LA, lakini Mkwaju wa 12 unaitwa No One akiwa na King Promise, moja ya ngoma kali sana ambayo Marioo amefanya na mtu mzima kutokea pale jana. 13 naitwa Haya akiwa na Joshua Baraka, nayo ni moja ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana kwa sababu sound ambayo imetumika humu ndani is quite different, is difference before we go we seen before bana, ni mkwaju ambao unaonekana tofauti sana na ngoma ambayo tumezoea kwa Marioo, so that's why tunakamilisha The God Son kwa noma kinoma. Lakini 14 inaitwa Why na 15 inaitwa 2025 akiwa na Stance, moja ya ngoma ambayo tumeshawahi kuisikia na walishafanya kwenye bana jukwaa, walishawahi kuifanya hapo before, kwa imerudiwa kwenye The God Son kwa sababu ya ukubwa na ilivyopokelewa na mashabiki. The God Son imepewa nafasi ya 15 2025, ngoma inaitwa 2025 akiwa na Stance. 16 Hakuna Matata na 17 Unanichekesha. So bana, lakini kwa upande wake Marioo The God Son ambayo imeweza kuchukuliwa na kupokelewa vizuri sana mashabiki wa Bongo Flava kutokea Tanzania, lakini hapa nje ya mipaka ya Bongo, kwa sababu tumeona kwenye Apple Music Tanzania ameingiza ngoma kama saba of course kwenye ile chart ya music, jambo ambalo limekuwa kidogo ni tofauti. Tumeona ngoma mambo haya yanafanyika na of course Wizkid baada ya kutoka kuachia albamu yake ambayo ikaitwa Omala, baada ya kuweza kuangusha albamu yake, of course ngoma zote 17 ziliingia kwenye trending, so ni kitu ambacho of course kinaonyesha ukubwa ambao Marioo pia ameweza kuonyesha bana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Marioo alisema kwamba hajashangazwa na mapokezi ya ngoma hizo zote kwa sababu of course the production was finished, was really complete bana studio. Anamaanisha kwamba hajashangazwa na mapokezi ya The Godson kwa sababu kazi kubwa ilikamilika studio, that's why hanaga uoga kabisa kwenye kuachia kwenye mapokezi hayo, lakini The Godson tayari ipo out kwenye digital platform zote, na of course The Godson imetarget kwenye kimataifa zaidi kwa sababu tunakutana hapa Ranking ndani, tunakutana Kenso, tunakutana na of course King Promise, Yeshua Baraka na wengine ambao wapo humu wameweza kuifanikisha kwamba ngoma hii, albamu hii inafika mbali zaidi na kwenda mbali mbali sana. Maana tukivuka nje ya mipaka ya boda tunaachana The Godson, tunaingia moja kwa moja Nigeria ambapo tunakutana na superstar anaitwa Davido. Of course amemake headline sana kwa siku hizi mbili kwa sababu alikuwa anafanya interview juu ya issue ambayo alikuwa anasema of course ameweza kufanya kuwa na studio ndani kwake na mzee wake alikuwa hatambui. So hii inaonyesha jinsi gani mwanetu alikuwa amekubali muziki since way back. So inaonyesha kwamba nyumba hiyo ilikuwa na vyumba zaidi ya 20, lakini yeye alikuwa na studio ndani na mzee wake alikuwa hatambui. Huyo ni Davido ambaye alikuwa anapiga story kwenye interview moja ambayo amezungumza mengi sana, na moja issue ambayo ameweza kuzungumza ni issue ambayo alikuwa na studio ndani, lakini mzee wake alikuwa bado hajatambua. So hii inaonyesha jinsi gani alikuwa na mapenzi ya muziki kuliko shule. So bana, huyo ni Davido kutokea pale Nigeria, na mtu ambaye amekuwa amemake headline kinoma noma kwa wiki hapa ndani the Bites of the Weekend. Lakini baada ukija Tanzania tena kuna issue ambayo inahusiana na ujio wa ngoma ambayo imeweza kutoka this soon ya Diamond Platnumz akiwa na Official Zuchu, ngoma inaitwa Wale Wale, baada ya kuachia track almost bana ngoma tatu kwenye collaboration zao, this time around wamekuja na ngoma inaitwa Wale Wale ambayo imetoka siku ya Afrika tarehe 30 baada ya mapokezi kuwa makubwa sana, na hii inaonyesha kwamba of course unazidi kudate, na baada ya Zuchu kutangaza katikati kwamba tayari wameshabwagana na hawadate, kila mmoja ameendelea na mishe zake, but they have a projects and mambo mengine ambayo yanatakiwa kutokea na kufanyika kwenye music, lakini hii inadhihirisha kwamba bado wapo tayari wanazidi kusonga kwa sababu because life linatakiwa kuendelea, sababu maisha yanabidi yaendelee. Kwenye The God Son tuliona bana watu ambao of course waliweza kualikwa kwa ajili ya kuparticipate na kuweza kushiriki kwenye uzinduzi wa album Listening Party ya The God Son, lakini miongoni mwa watu ambao hawakuweza kutokea ni Diamond Platnumz, Chino Kidd na wengine wa kibao ambao hawajaweza kupokea. So Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram alisema kwamba ifike time Marioo awapunguze watu ambao of course hawana msaada kwenye maisha yake, kwa sababu ukubwa ambao anao Marioo this time ni ule ambao anajiweza, anaweza kufanya vitu vingi sana. Kwa hiyo watu ambao na kabisa hawasupport, ni ifike time aweze kuwapunguza na kuweza kufanya music. Hii hapa ni Bites of the Weekend story kwa ajili ya wale ambao of course wanapenda kufuatilia entertainment kwa kila siku ambayo inakuwa inaitolewa dereva wako mahiri ambaye anakuwa na kusogeza mpaka time ya baadaye sana Chris JR ambaye anakupatia infotainment za burudani na mengineyo kibao. Of course Ibra TZ ameweza kuachia ngoma yake kwa siku ya jana na wiki hii zimeweza kudondoka ngoma nyingi sana, so keep enjoying the bana ngoma mbalimbali ambazo kudondoka wiki hii hapa. Of course kwenye next show nitakuletea ngoma ambazo zimeweza kudondoka wiki hii hapa na zimeshika nafasi ya ngapi huku zikiwa na watazamaji wangapi.